Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Naitwa Sheikh Ibrahim Ghulam, ni mkurugenzi katika Hayatul Ulama. Swali lako mwandishi ni swala ambalo kwamba wewe na watu wengi huwa wanajiuliza, lakini sisi kama viongozi wa Kiislamu huwa hatujiulizi, kwa sababu ni swala ambalo lipo kwa muda mrefu, na sisi siku zote tunaona kwamba hichi ambacho anachokizungumza mtu kama Padri Kitima ni kutokea huko huko, kwa sababu sisi tunaelewa kwamba naam, hakuna jamii ambayo haina malalamiko katika nchi ya Tanzania. Hakuna jamii kama jamii yenye malalamiko mengi kama jamii ya Kiislamu. Lakini tulipoona viashiria vya kuvunjika amani, sisi Waislamu pamoja tuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi sana. Wakati mwingine sisi huwa tunazozana na serikali kwamba jamani hili, jamani hili, jamani hili, serikali inatuambia hivi, inatuambia hivi, tunarudi tunahimiza amani. Sasa hawa wenzetu ambao mara nyingi sana huwa kwa namna wanavyofanya, wana watu ambao wapo ndani ya serikali. Hawa watu ambao wapo ndani ya serikali ndio mara nyingi sana huwa wanawapa nguvu hawa kuhakikisha kwamba wanafanya yale wanayotaka, na ndio maana wanapata nguvu ya kufanya chochote, ya kutaka lolote. Unaweza wewe kama kiongozi wa dini, watu wanasema kwamba tunataka kufanya maandamano ya kumuondoa, ya kuiangusha serikali. Kiongozi wa dini unaweza kupata nguvu ya kusema na wewe uungane na maneno kama hayo? Hivi kama maneno kama hayo anayazungumza kama Ibrahim Ghulam leo hii anayazungumza, atabaki Ibrahim Ghulam huyu huyu? Au anaweza akawa Ibrahim Ghulam mwingine akiwa na jina lingine na pengine jezi nyingine katika ile eneo jingine? Sasa hivi vitu hivi ambavyo kwamba vipo, tuna hofu kwamba idadi, kwa sababu sisi tunapokuja kuangalia, tunaangalia leo hii vyama vya kisiasa vinapeleka wagombea wa vyama kwenye uchaguzi. Hakuna chama ambacho kimefikisha wagombea Waislamu kuainisha wakafika 30%. Sasa hawa ndio ambao wanakwenda kututungia sheria, hawa ndio watakao kwenye vyombo vya maamuzi. Sasa hawa watu ambao kama muundo huu wa Padri Kitima ndio wanachokitaka hichi, kwamba popote pale wanapoona kwamba pengine na wengine, hakuna anayekubali watu kuuawa bila sababu. Hakuna asiyepinga kwamba watu waliotenda makosa ufanyike uchunguzi ujulikane na aliyefanya makosa wajibike. Hakuna anayepinga hicho. Lakini tunachokipinga ni kufika mahala ambapo kwamba sasa tunataka badala ya yale yaliyotokea, tunataka kuongeza mengine ili kwa ajili ya maslahi yetu ya kisiasa katika vikundi vyetu, ima vya kidini au vya kimadhehebu. Sasa haya yanawezekana kwamba kabisa kwamba kwa sababu hawa watu wanajihisi kwamba ni raia daraja ya kwanza, ndio maana wale watu waliopo, baadhi ya waliopo kwenye madaraka wanapozungumza hao, basi huwa hawana la kuzungumza. Tunataka serikali ijue kwamba ikiwa ni serikali, basi ni serikali ya wananchi wote, na nchi hii ya Tanzania haina raia wa daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Watanzania wote ni lazima wawe ni Watanzania daraja moja. Na tunataka huku tunakokwenda kwenye maradhiano tufike mahala kila eneo ambalo leo hii tuna mahesabu haya kwamba serikali inatoa matrilioni ya fedha kila mwaka kuyapa makanisa ili waendeshe, si kwa maana hizo hospitali zinatoa huduma bure, hapana, zina watu wanalipia na gharama ambazo ni kubwa, lakini serikali inatoa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kulipa, kuyapa, kuzipa hospitali za kanisa, kuzipa mashule ya kanisa. Sasa sisi kama Waislamu siku zote tunalalamika. Tukishalalamika, tukiona Waislamu wenzetu, Waislamu wafuasi wetu wanaanza kuhamasika, tunahamasisha juu ya nini? Amani. Jamani, hapana, tusiende huko, tutafute haki zetu kwa njia nini? Ya amani. Na tunamtaka kila Mtanzania ambaye anaona kwamba kuna haki yake inaminywa aitafute haki yake, lakini asiitafute kwa njia ambayo itasababisha kuvunjwa haki ya mtu mwingine.